Eh bwana, movement ni nyingi sana. Of course mimi nikurudishe kwenye muziki wako, nadhani ilikuwa ni kama ilikuwa ni mwaka huu of course 2026. Mwezi mmoja umepita, tunaweza tuita mwezi mmoja of course, kwa sababu ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 ndo uliachia ngoma yako ya Cash featuring Tanya. Ila pale kwenye comment, kwenye upande wa ile ngoma pale YouTube kwenye comment kuna mwana aliuliza, "Eh bana, mbona Tanya yupo kwenye video na wewe ukalike ila ukujibu?" Hebu mjibu hapa, shida ni nini Tanya kutokea kwenye video? Na ni official music video. Official maana yake yani hapo ndo tumefunga kabisa.
Tumefunga video haiwezi rudiwa tena.
Ehe, kwa nini Tanya hakuwepo?
E bana, kwanza Tanya kwenye hii video nafikiri ataona pia wewe Tanya uli let down sana kwenye video, ni kuchane kwanza la kwanza kabla ya yote. Ilitakiwa tokee kwenye video bana. Nikagaramika gharama zake za kwenda kuchukua codes kwa sababu aliniambia Ololoo, mimi nitavaa kodi hii, nitapigilia mambo hayo. Nikamwambia basi haina noma, mimi na watu wangu wa mavazi wataweza kukudesign utakaa poa. Akaniambia ina noma, akaniambia the way jinsi anavyotaka kuvaa na code zake zote zikaletwa zikaandaliwa. Na asubuhi, yani mimi waga kawaida nikienda location kushoot, mimi naamkaga asubuhi kombora, lazima nianze kwanza kusali, nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki siku yangu iende vizuri. Alafu sasa ndo nianze kushughulisha watu wangu. Kwa hiyo asubuhi asubuhi nikaamka naye, ni baada ya sala nikampigia, Tanya vipi? Haina noma Ololoo, kama kawa kama kawa. Basi location ni mida fulani la mama tunaenda. Akaniambia basi mzuka mzuka. Muda location umefika, nimeshaandaa kila kitu, nishaandaa timu yangu nzima, ndo tunaingia location. Nampigia sasa nimpitie kwa sababu nilimwambia nitakupitia. Nampigia nimpitie. Ananiambia kuna nini hizi zinaitwaga watu kwenda kusoma nje huko. Ma scholarship.
Eh, mastori.
Aliniambia kwamba kuna scholarship kwamba anatakiwa aende sijui nini nini hivyo. Aliniambia hiyo maneno kwamba scholarship anatakiwa aende akazifuatilie, asipenda kufuatilia kwa sababu anatakiwa aende akasome nje. Nikamwambia kama ni ndo, kwa sababu hiyo kwenda kusoma nje ni kubwa kuliko huu muziki. Kwa hiyo inabidi uende kwanza huko. Yaani huu muziki tu upo, muziki upo. Yaani Tanya hata ukienda huko ukirudi tutaweza kufanya collab pia. Ehe, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ndo hivyo. Ali let down yani kiasi kikubwa kana kwamba hivi nilibaki I'm like I see you la mama, kwani imekuwaje tena?